Ndiye mtu mwenye uzito mkubwa kuliko wote duniani. Uzito uliongezeka zaidi mara baada ya kuoa, na siku chache baada ya ndoa alipimwa na kukutwa na zaidi ya kilo 635. Alipatwa na ugonjwa wa kuongezeka kilo na urefu. Anaitwa John Brower Minnoch. Ni mwanaume raia wa Marekani ambaye anaaminika kuwa ndiye mtu mwenye uzito mkubwa kuliko wote duniani. Mnamo Machi 1978 alitambuliwa rasmi kama mtu mzito zaidi aliyewahi kuishi kwenye dunia hii. Maisha yake yaliyo na changamoto nyingi sana na ustahimilivu wa ajabu yameacha alama isiyofutika kwenye sayansi ya matibabu na pia mtazamo wa jamii kuhusu hali ya kiafya, kama vile matatizo ya kula na kunenepa kupita kiasi yamerekodiwa zaidi katika kipindi cha maisha yake. Brower amewahi kuwa na uzito wa mpaka kilogramu 635, uzito ambao mpaka sasa hajawahi kutokea mtu yeyote ambaye amevunja rekodi hii duniani. Maisha ya John Brower yalianza alipozaliwa Septemba 29 mwaka 1941 katika mji mdogo wa kisiwa cha Bainbridge mashariki mwa jimbo la Washington nchini Marekani. Akiwa na ugonjwa wa kuongezeka uzito sana tangu utotoni, katika umri wa miaka 12 John tayari alikuwa na uzito wa kilo 133, uzito ambao asingeweza kamwe kuudhibiti kikamilifu na ambao baada ya muda ungemfanya azidi kuwa mnene zaidi na kuhatarisha afya yake. Mwaka 1963 alipopimwa, John alikuwa amekuwa na urefu wa sentimita 185 sawa na futi 6 na inchi 1 na uzani wa kilo 178. Katika mwaka huo huo pia alioa mke wake wa kwanza aliyejulikana kama Janet. Alipambana naye bega kwa bega katika kipindi chake cha kulazwa hospitalini kutokana na kuongezeka kwa unene. Hapa ndipo mapenzi yalipozaa maana kubwa sana katika maisha ya binadamu. Mpende yule ambaye atapambana na wewe katika hali zote na nyakati zote. Basi bwana, pamoja wanandoa hao walifanya kazi katika kampuni ya teksi ya Bainbridge Island Taxi Limited na kuendeleza maisha yao. Licha ya matatizo ya afya ya John kuongezeka kutokana na ukubwa wake na moyo wake kufanya kazi kupita kiasi, wapenzi hawa walikuwa na tabia ya urafiki na walijulikana kuwa na sifa nzuri miongoni mwa majirani zao na upendo mkubwa vibaya mno. Mnamo mwaka 1966, miaka mitatu tu baada ya ndoa yake Janet na John, jamaa huyu unayemwona hapa katika video hii, John alipimwa na kukutwa na zaidi ya kilo 317. Mnamo Septemba 1976 alipopimwa tena alikutwa na kilo 442. Usafiri wa John ulikuwa mgumu sana. Ilichukua wazimamoto na waokoaji 12 na machela iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya kumbebea na mashua ya kivuko kumsafirisha hadi hospitali ya chuo kikuu cha Seattle kwa ajili ya matibabu hadi pale alipoacha kufuatilia masuala ya matibabu na kukata tamaa ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Anashikilia rekodi ya kuwa mtu maarufu zaidi Marekani, akishikilia nambari 6 tangu mwaka 2007. Ukurasa wa Wikipedia wa Uingereza umepokea maoni zaidi ya milioni 5,200,000, watu wakihoji, kumsifia na kukosoa kuhusiana na unene wake na namna alivyonona. Wasifu wake unapatikana katika lugha 25 katika tovuti mbalimbali za Wikipedia. Kutoka lugha 22 mnamo mwaka 2019, umaarufu uliongezeka na kuwa na lugha 25 kutokana na umaarufu wake duniani. John Brower ndiye mtu mashuhuri wa 13 maarufu duniani na mtu mashuhuri wa 6 wa Marekani. Huyu ndiye mtu mnene kupita wote duniani. Umepata kujifunza jambo lolote? Tuandikie kupitia hapa. Mimi ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.